Naitwa karibu kwenye exclusive interview na Atu Yanga. Atu, hongereni, mmekuwa machampion na mjapoteza mchezo wowote.
Shukrani sana.
Lakini mmepoteza kiatu cha ufungaji bora.
Kila kitu Mungu ndo anapanga. Kama amepanga tuchukue ubingwa na amepanga mchezaji wetu akose kiatu, yote ni Mungu.
Watu wengi walijua leo mnangeweza kuwasaidia Mtibwa wasendo kucheza kule playoff, si kushuka daraja. Kwa nini hamkutenda ile fair play kutokana na watu wengi wanafahamu ukaribu wa Mtibwa na Yanga, wamekupenda kina Dickson Job, kina Mshilo, kina Kibwana?
Kitu kimoja tu ambacho napenda hata kuwafundisha na timu zingine huko. Yaani ligi huwa zikianza huwa wanakuwa na maneno maneno sana. Yaani wanakuwa na wanasahau kesho yao. Umenielewa eh? Kama unasahau kesho yako, nani ataikumbuka kesho yako? Hamna mtu ambaye anaweza kukumbuka kesho ya mwenzake kama wewe unashindwa ku hivyo.
Sawa, Yanga sasa mnaelekea Arusha kule kwa Coastal Union na Gosi Wakaya. Watu wengi wanafikiri ni mechi ngumu. Binafsi wanaamini kwenda kuona mechi aina gani?
Kwanza Coast ndugu zangu, Watanga wenzangu, lakini kwa Coast yani kumfunga Yanga wasahau kwenye FA. Yani waache watambe, sisi tunaacha watambe kwa sababu si unajua yani kwanza sio level zetu. Umeelewa? Sisi level zetu kina Man City huko kina Arsenal waliochukua ubingwa wote msimu huu ndio level zetu. Kwa hiyo tunaenda kuwakilisha tu na kuhitimisha kuchukua kombe letu.
Mnaamini mechi inaenda kuamuliwa kwenye penalti ama uwanjani?
Hapana, ndani ya dakika 90 Coast kashakufa chuma tano. Yaani chuma tano anaenda kufa. Unajua asila Mayele hakuja kuchukua kiatu, ndio anaenda kuchukuliwa kule sasa.
Kumbe Mayele ana hasira kwamba hajachukua kiatu.
Wewe unaweza usiwe na hasira, ushaona mpunga huu hapa usione hasira. Kweli wewe unaweza? Kila sio hasira, yani roho lazima iume kwa binadamu yoyote yule ambaye ushaona kitu fulani hivi naweza kukikarabia na kukipata afu ukakikosa, lazima roho yako ikuume. Kwa yoyote yule, yoyote.
Atu, huu ulikuwa ni msimu wa aina gani kwenu nyinyi Yanga na ligi nzima?
Kwa Yanga ulikuwa msimu bora sana na msimu mzuri. Yaani msimu bora na mzuri kwa sababu tumekuwa na kikosi bora mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu, na ndio maana tumepata matokeo haya, na pia hakuna timu yoyote ambayo imeweza kutufunga. Tumeonyesha kwamba sisi ni bora zaidi kuliko timu yoyote kwenye ligi.
Neno moja kwa mashabiki wenzako Young Africans kuelekea mkoani Arusha huko.
Mimi nawaambia tujae kwa wingi Arusha, safari zinaanza kesho mapema sana. Wananchi, mwananchi yoyote yule ambaye ni mwananchi kindakindaki, tunakutana Arusha.
Niseme asante.
Thank you.